Katika hii Disemba tunakuwa tukifanya michezo katika mji wetu wa Nakuru, na tumekubaliana jana, vijana zaidi ya karibu 60 walinikuta nyumbani, na kwa sababu tulikuwa tumesema hiyo tournament ya Kamkunji hatutaendelea naye baada ya kupata utata kidogo, tumekubaliana ya kwamba itaendelea. Tutaepukana na zile siku ya ile tournament ambayo inaendelea, tutaepukana na hizo siku ambazo hiyo tournament imepanga siku zake zitakuwa, na zile siku ambazo ziko free, hapo ndio tutaendesha na tutaendesha tournament hii ya Interstate ambaye ni maarufu zaidi for the last I think I've been a member of parliament for 15 years. I've been a member of the municipality for 10 years. And we started these things over karibu 20 years ago. So tutaendelea. So tutauliza vijana wetu ambaye wanafanya michezo kando na kando waendelee tu na mambo yao. Tumeweka tournament na tumesikizana na wale free of politics. Si haitakuwa na mambo ya siasa. Ni kwamba tutapatia watoto wetu nafasi ya kutuonyeshana talanta zao. Tutaweka sheria ambazo zitaashiria kwamba hatuleti wababe zaidi katika tournament hii, kwa sababu ukipata kijiji kama yangu ambaye pale mimi nilizaliwa inaitwa Pangani, nikienda nilete wale watu ambaye wako Premier League, haitakuwa na maana yote. Tunataka tujaribu kuzalisha na kukuza wachezaji wale ambaye ni wachanga. Kwa hivyo tuna ile sheria ambazo tumeweka, tutakubali kama ni guest players wawe ni watatu, ndio tuweze kukuza talanta kutoka mtaani, and it worked. Imekuwa ikifanya kazi vizuri sana, na tumepata wachezaji ambayo wanaenda katika timu kubwa kubwa za Premier League hapa Kenya, kwa sababu walipatiwa nafasi ya kuonekana na kucheza na wakaweza kwa hivyo tournament itaanza siku ya tarehe 30, na zile siku ambayo tumesema tutakuwa tuna skip, tutaziskip ndio tuweze kukubali hiyo tournament nyingine ikamilike, ndio na sisi tuweze kuweka fainali zetu katika mwakani, that is on 31st of December. So we are hoping that I will be able to convince our Deputy President, Mheshimiwa Kithure Kindiki, aweze kuwa the chief guest siku hiyo tarehe 31. Kama nitaweza kumpata itakuwa ni vizuri sana. Na pili niwaambie kwamba nimeongea na Waziri Mvurya ambaye ni waziri wa michezo pamoja na PS wake Bwana Elijah Mwangi, na nimewaambia pia tutakapokuwa tukiendelea na tournament nitawapeleka pale Kamkunji, ya kwamba ukiangalia tuliweka pesa kidogo za CDF tukaweka stand county government na ikaenda ikaweka upande ule mwingine uwanja wetu ndio mbaya. So tumeuliza waziri, tunapotengeza Afraha Stadium na kwingine ambaye rais wetu tunamshukuru kwa kuweza kutupatia wanajeshi kuja kukamilisha Afraha Stadium, ya kwamba zile viwanja ndogo ndogo za mitaani ni muhimu pia tusiweke katika hali ambayo itawezesha watoto wetu kucheza football kwa njia ambayo inayofaa. Sasa ukiangalia pale Kamkunji ni vumbi. Hata yule mtoto akitaka kuslide kwa we ni defender, ataka ameenda unatakana kulala ndio uweze kutoa boli nje, hauwezi kufanya hivyo kwa sababu ya the condition of the field. So tutataka for us to be able to give the best quality of football that we have, and for you to be an effective striker or defender, kiwanja iwe iko katika ile hali ambayo itaweza kuchezeka kwa njia ambayo inayofaa. Kwa hivyo tutachukua nafasi hii kumuuliza Mheshimiwa Mvurya pamoja na PS wake Bwana Elijah ya kwamba ni muhimu baada ya tournament hiyo uwanja ifungwe na iweze kuwekwa katika ile standard ambaye inafaa kuwekwa. Kutakuwa na prizes nzuri na kwa wale individual players at the individual level, na ni tujaribu kuhamasisha michezo zingine. Si kusema jana nilitembea katika kanisa langu za St. Peters. Hiyo ni jana Sunday. Saturday night mimi nimekaa kwa nyumbani pale, nilikuwa na watch news, nikaona First Lady Mama Rachel Akitunuku msichana baiskeli ambaye kulikuwako na cycling race ambaye hata ndugu yetu yule jamaa wa Man Without Limits anaitwa nani huyo? Huyo mkimbiaji alikuwa pale pia na First Lady wakitunuku msichana baiskeli ya Kipchoge, yes, Eliud Kipchoge wakitunuku msichana, lakini mimi little did I know this lady comes from Nakuru na zaidi Kiratina. So nilipoenda kanisani St. Peter's jana, Father wakasema wambariki baiskeli aliyopewa na First Lady. Nikashangaa kumbe tuko na talanta, yani sporting activities nyingi, sio football peke yake. Kwa hivyo pia the cyclist tuliona vile msichana wetu kutoka Nakuru hapa Kiratina alifanya na alitunukiwa zawadi. She was actually the winner of that cycling race ambaye nafikiri ilifanyika upande wa Uasin Gishu. And you can imagine all the way. And she had a very just hii mamba, baiskeli ya mamba ambaye tu amemodify kidogo kidogo na kuiweka kama baiskeli ambaye ni ya ukimbizi. So tutaangalia pia volleyball tusisahau. Nafikiria this weekend tutakuwa na tournament hapo Afraha ya volleyball ambaye tuta attend, ni county nzima. Kwa hivyo pia sports ni kitu ambaye can be an income generating issue for career for the players na wale wote ambaye wanahusika. Kwa hivyo kwa kanisa jana nilipoona hiyo nilifurahia sana na nikasema it is important. Ya.